Block 89.
That's the point.
Unajua wenzetu kwamba unaweza ukakuta Jonijo ni msanii ametoa ngoma nini na nini, alafu anaweza kaja investor akakwambia kwamba mi kazi nainunua, kwamba copyrights ni za kwangu, unataka shilingi ngapi, then we good. Ikitokea scenario kama hiyo, are you willing to sell Changes?
Ndio maana nasema niseme labda sasa hivi sijasema, katika kufanya kazi, ufanye kazi unafurahia.
Yeah.
Usifanye kazi kwa sababu Alia anatangaza nawe ukataka kutangaza. Alia akitangaza hapa, anatangaza extra kwa sababu anapenda. Akitangaza extra lazima iwe nzuri kwa sababu unamuiga.
Kweli.
Unajua mkimaliza hapa saa 5 utataka usepe, na ukifika nyumbani ushike hata simu kuingia, ufanye research kwa sababu upendi, unamuiga mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa kitu unakipenda, mimi napenda kufanya muziki. Na ndio maana kufanya muziki, kuufanya, kuutengeneza. I don't produce, I don't know how to produce, but I would love to know. Kwa hiyo ninavyokuwa natengeneza vile nafurahia. Nimetengeneza nyimbo zimekamilika, album hiyo hapo imekamilika. Target na point ni mimi kufahamika Afrika.
Kweli.
Kufahamika ni kama DJ na nini na nini na nini. Kwa hiyo pale katikati in between anatokea mtu anasema anachukua album hiyo, tena hapo inakuwa ni bonge la zari kwangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa unavyozidi kupenda kutangaza, inatokea deal sehemu kubwa kabisa duniani kwamba bana tunakomba unakujaga kutangaza katika labda festival fulani ambayo inafanyika Marekani every year, you understand?
We
Kwa
Hajaisahau.
nakuelewa, nakuelewa.
hiyo kitu unachokipenda kifanye zaidi, usifanye kwa sababu mtu anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda kufanya hivi, kwa hiyo ikitokea mtu, actually ikatokea mtu.
Yeah. Sema sasa, si
Ah.
Yeah.
nyumbani, talk to us.
Yeah.
Mr. Eazi ana kampuni yake ambaye ni mpya, ambaye ina distribute nini nini muziki na nini na
Eh.
Miziki.
nini, yeah.
Yeah.
Tuko katika maongezi mazuri, inshallah tukikamilisha tutakuja hapa hapa tutazungumzia.
I mean, you know.
Sawa.
Oh yeah.
Swali langu sasa lile video.
Hebu chapa.
Video ya rotate.
Sio yani mfumo zitakuwa zinatokaje?
Hapo ni ananuna video.
Video, by the way nipo katika kampuni ya Kiboko Yao Auto Parts ambao wananisaidia kwa namna moja au nyingine kufikia hapa nilipofikia, kuanzia project ya mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo swala la video nadhani ni dogo sana, ila limekuja kuingilia kati kwa sababu nilichosema kampuni ya Mr Eazi inataka kuchukua album kuisimamia, kudistribute Afrika na Ulaya na dunia nzima. Kwa hiyo sasa mimi sitoweza kufanya tena video kutumia pesa yangu wakati wana distribute kampuni nyingine.
Yeah.
Video nishalipia, nimelipia Kifolongo, nimelipia Tashtiti, nimelipia Changes yenyewe ile nyimbo, umeelewa? Na nimelipia video kama 4.
Yeah.
Kwa hiyo nashindwa kushoot kwa sababu bajeti yangu mimi labda naweza nikataka nishoot tu hapo Kinondoni, umeelewa? Lakini sasa Mr Eazi labda bajeti yake atataka niende London kabisa, UK, umeelewa?
I mean,
Yeah.
Kwa hiyo inanichanganya, ndio maana bahati nzuri washatuma mkataba, wako faster jamaa, sio kama sisi nitatuma Jumatatu, nita Jumanne.
Mm.
Washatuma yeah.
Nitakutumia kwenye WhatsApp.
Oh yeah.
Kwenye email, naomba email yako sio nini. Washatuma mkataba, tushausoma, tumeupangua pangua kidogo, vitu vikiwa sawa nadhani ndio hapo. Maana tayari nina video ya Rotate ambayo ni visualizer, lakini siwezi kuiachia kwa sababu ile ilikuwa ni mimi hapa.
Oh yeah.
Kwa sababu wao sasa tutawasikiliza album ni yenu nyinyi, inaingia kwenye kampuni yenu nyinyi. Je, mnataka Rotate iwe vipi?
Sure.
Tukashutia America, tukashutia India, tukashutia wapi?
Mm.
So yeah man, everything is on.
One minute.
Changes, ngoja. Changes umezungumza hapo chini ya kiboko yao, eh? Sasa mimi najiuliza, wewe ni vice president wa WCB. Why kiboko yao? Kwa nini sio WCB?
Kiboko yao.
Sio chini ya Kiboko Yao katika umiliki. Kiboko Yao ni mtu ambaye nafanya naye project ya RJ the DJ ambaye amejitolea kunisaidia katika kuinvest katika project ya RJ the DJ.
Mm.
Yeah. Kitu ambacho ni kizuri pia kwa upande wangu.
Kwa hiyo mimi sasa I wanna know kwa upande wa WCB as a label, labda ina mchango gani kwako wewe sasa kwenye upande kama hivyo wa kuachia album au you know.
Yeah.
Mchango wa WCB, kwa sababu WCB ndio kampuni mama.
Mhm.
Umeelewa?
Mama.
Kampuni mama.
Kampuni mama, kwa hiyo chochote ambacho mimi nakifanya naanza na WCB. Ndo Kiboko Yao haihusiki na chochote.
Mhm.
Inahusika na kuinvest sehemu ambayo inahitajika.
Mhm.
Lakini sehemu zozote ambazo kuhusiana na entertainment, kuhusiana na mikataba, kuhusiana na maloya, kuhusiana na nini, WCB.
Sasa hapo hapo.
Oh yeah.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo RJ. Kuhusiana na Mr. Eazi, eh? You're lucky umetengeneza album ni kubwa, by the way. I cannot wait ikiwa officially released.
Thank you.
I mean, it's dope. I would like to know. Sasa sawa, you and Mr. Eazi are talking nini na nini na distribution and stuff like that. How does that make you feel? Kwamba ni umejaribu, hii ni umethubutu, ni kitu chako cha kwanza, ni ndoto ya siku nyingi. Alafu kama Zari kwamba ngoma ni kali zote, collab ni kubwa zote, alafu hivyo Mr. Eazi anataka kukuingiza kwenye distribution company yake. Unajisikiaje?
The feeling, man. Lakini
It's crazy.
mimi naweza nikasema nimefika hapa kwa sababu Sijui kwa sababu siamini au kwa sababu naamini. Unajua
Uh-huh.
ukiwa unajiona wewe ni mtu maarufu, unajua umaarufu wako umeishia hapo. Yaani ukishajiona wewe ni maarufu, unajua ndio umeishia hapo.
Okay.
Sijui Jonijooo umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani ukijiona wewe ni Jonijooo, unajua ndio yaani siku ambayo ukijitambua ni Jonijooo, unajua ndio umeishia hapo. Yaani ukijiona
Mm.
Eh bwana.
kwamba mimi ni Jonijooo wewe, basi unajua ni umeishia Wasafi bro.
Mm.
Lakini ukijiona wewe sio Jonijooo, mzee, unajua unaendelea kutoboa.
Yeah.
I got you.
Kwa mimi sijioni kama ni RJ, ndio maana kama tunaongea kila siku wote tunacheka. Nyinyi mnaniona mbona ni wa kawaida, lakini watu wa nje wanaona bwana yule jamaa ni noma. Kwa hiyo wale watu wa nje watu wanaoniona ni noma, mimi sasa nazidi kuwa noma kwa sababu mimi najiona sio RJ.
Wewe kakake Diamond.
Kweli.
Umeelewa?
Mm.
Unavyojiona kwamba wewe sio Jonijooo, kwa kuna watu wanaokuona Jonijooo wanaona tu bwana vipi bro. Kwa hiyo kuna kipindi nishasema, unajua kwa nini Diamond amekuwa ni wa Tanzania nzima? Kwa sababu kama rais unajua hajawahi kukuona, lakini akija hapa anakuchekea, hujambo mtoto.
Mm. Kweli.
Ile ni kama siasa fulani, hujambo mtoto, unaona kama bwana rais ananijua. Kwa ile ilianza kwa Simba taratibu, na nikamwambia Simba utakuja kujulikana Tanzania na Afrika nzima.
Ananijua.
Simba akikuona stand anakushekea, unajua anakusalimia.
Kweli.
Kwa hiyo unaona kwamba bwana Diamond kanisalimia. Kwa hiyo Diamond anajiona bado sio Diamond, ndio maana Diamond hadi leo bado yuko anazidi kuondoka kwa sababu anajiona tu ni sio Diamond.
Block 89.